Huyu ndiye Mrisho Ramadhani Gange, mkazi wa Kikungu, akiwa nyumbani kwao akijiuguza kufuatia tuhuma za wakubwa zake wawili, Jumanne Ramadhani Gange na Hamadi Ramadhani Gange, kumshambulia kwa kitu cha ncha kali na kitu kizito maeneo ya paja, mgongoni na kichwani.
Aliponipigia simu akaa kama ananitukana, nikamwambia mimi nipo nyumbani, subiri tunakuja. Akawa amefunga safari. Kwa bahati nzuri mimi kuepusha madhara makubwa nikaamua nikae pale nje. Wakawa wamekuja na gari yao aina ya Alphard. Walipofika wakaanza kuanzisha vurugu. Katika ile vurugu ndo furukushani za hapa na pale, na mimi nikawa najihami. Bahati mbaya nzuri tukawa tumedondoshana chini, bwana Jumanne akaja akanipiga jiwe kubwa kichwani. Baadaye Ahmadi ambaye ni kakaangu mwingine akaja naye akaanza kutoa visu akawa ananichoma choma.
Baadhi ya mashuhuda ni pamoja na ndugu wa ndani na majirani ambao wamesimulia ilivyokuwa.
Nilikuwa nimekaa ndani, sasa ghafla nikasikia fujo. Hey, hey. Sasa nikajua labda kuna mtu amegongwa hapo barabarani, ndo nikawa nimetoka. Sasa kutoka nikamkuta kaka Mrisho amelazwa chini, yupo na yule ndugu yake amesimama, yuko anamchoma, akamchoma visu.
Kashika kisu anakuja mbio, mimi nikadaka ule mkono, kilinikata kidogo kwenye mkono, kilifanya kuchoma kwa sababu ile ncha yake. Basi damu nikaangalia damu zinatoka, sikuangalia zile damu zilikuwa zinatoka kwangu kwamba ni athari. Hapana, athari ni kile kisu akiachie, nikijua kwamba kibaki nacho kitazidi kujeruhi watu wengine.
Familia hii imebaki na mama yao Khadija Mrisho ambaye ni mjane. Yeye anaamini chanzo cha yote hayo ni madeni yaliyoibuliwa baada ya mchakato wa mirathi kuanza, ambapo kijana aliyejeruhiwa alirithishwa nyumba iliyopo Dar es Salaam kabla ya kifo cha baba mzazi, na kwa sasa vijana hao wanaitaka na kumeibuka vurugu ambazo kijana mwenyewe anaona usalama wake uko shakani.
Kilicholeta mgogoro, aliomba hela yule mdogo mkubwa, akaona kaka, ngoja nimkopee hela, akamkopea hela kwa hati yake. Sasa katika migogoro yao ile hati haijalipwa, hiyo kabaki kama milioni ngapi hivi, huyo akazilipa. Kuzilipa ndio maana huyo Ahmadi ndio akawa anataka ile hati aichukue.
Kamanda wa polisi mkoa wa Kigoma, kamishna msaidizi wa polisi nchini ACP Philemon Makungu amekiri kutokea kwa tukio hilo.
Na mtuhumiwa alikamatwa, lakini sasa hivi yuko nje ya dhamana wakati taratibu zinaendelea. Na mara baada ya upelelezi kukamilika, shauri litafikishwa mahakamani ili haki iweze kutendeka. Lakini kwenye msingi wa tukio hili inaonekana wana mgogoro wa mirathi.
Ifahamike kwamba baba wa watuhumiwa hawa alishafariki takriban ashafariki zaidi ya mwaka uliopita, na katika hatua za awali familia ilimpendekeza mtuhumiwa Jumanne Gange kuwa ndio msimamizi wa mirathi katika shauri ambalo liliendeshwa katika mahakama ya mwanzo Ujiji. Jacob Ruviro, Azam News, Kigoma.